Karibuni jinsi ya kupata $3000 kwa wiki. Miaka ya hivi karibuni kumekuwa na ukuaji mkubwa wa matumizi ya simu na teknolojia kukua kwa kasi. Hivyo teknolojia hii inakuja na faida kubwa, hasa biashara za mtandaoni. Kufanya kazi za ajira mtandaoni, kuna kampuni inahitaji wafanyakazi wenye ujuzi tofauti tofauti kwa ajili ya kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi ndipo utapata malipo kulingana na makubaliano. Hii kampuni inaitwa peopleperhour.com. Unaenda kwenye site inaitwa peopleperhour.com. Baadhi ya kazi zinazopatikana ni kutafsiri lugha yaani Kiingereza to Kiswahili au French to English. Pia kazi nyingine kutengeneza wavuti au tovuti, yaani web design. Pia kuna kazi nyingine ya kutengeneza program za kompyuta. Pia kuna kuchapa, yaani kusikiliza na kutohoa sauti kuwa maandishi. Pia kuna kazi za research, pia za survey. Wewe tu. Kwa hiyo unaenda kwenye site hii, una sign up, unajiunga, unaingiza information zako. Ukishaingiza unajiunga. Ukishajiunga utasubiri wakuverify. Inategemea watakuverify siku ngapi. Mimi nilipojiunga hapa nimeverifyiwa baada ya siku moja tu wakaniverify. Kwa hiyo unajiunga, ukishajiunga unaweza kupata kazi. Ukishapata kazi utakuwa una uwezo wa kuingiza kuanzia $3000 kwa wiki tu. Kwa hiyo ukishajiunga utakuta kazi tofauti tofauti. Kwa hiyo utatuma proposal au pia unaweza ukapata invitation proposal ambapo utafanya kazi na kuweza kujiingizia kipato. Asante kwa kuangalia video hii, tukutane